Lazima uwe na maono mwanangu. Unaona nini? Mungu anamwita Yeremia, anamfunua ufahamu wake, na baada hapo kamuuliza unaona nini? Wewe kwanza unaona nini kabla sijakwambia wewe unaona nini? Mtu anisomee kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 12. Mungu akamwambia umeona vyema. Asingeona asingemwambia chochote. Aliongea baada ya kuona. Kabla ya kuona Mungu atakuangalia. Una vision. People without vision are perish. Pasipo maono watu wanashindwa kujizuia, wana ndio umeona vyema, nitaongea baada ya kuona, na uone vyema. Usipoona vyema, I'm keeping quiet. Lazima uwe na vision, uone. Mungu hamuumbi mtu bila ya kusudi. Yeremia akasema nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kusudi aje kuwa nabii, lakini bila kuwa nabii unaona kama nimekuita kuwa nabii. Na anasema Yesu, umeona vyema, naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Maono yatakuja ukishakuwa na kusudi. Lazima ujue kusudi lako, itakupa vision wapi naenda. Lazima ujue nina kusudi gani duniani. Lazima ujue nimekuja kufanya nini duniani. Sijaja kuongeza namba, sijaja kuuza sura. Lile kusudi litakufanya uweze kuona wapi unaenda. Kuona wapi unaenda ndo maono. So, wengi hawajajua kusudi manake. Na wengi wamekaa sehemu ambayo sio makusudi ambayo Mungu amewapa wakae. Listen, Yeremia anaambiwa kabla sijakuumba nimekujua. Ameweka kuwa nabii Yeremia. So ameweka kuwa nabii Yeremia kwa maana Yeremia angetoka kwenye unabii angefanya, ilikuwa sio kusudi la Yeremia kuja duniani. Yeremia angefanya nje ya unabii, ingekuwa sio kusudi la Mungu kumleta Yeremia duniani. Yeremia ameletwa kwa specific mission, kwa kusudi maalum la kuwa nabii. Kusudi ni ule wito Mungu aliokuitia ukafanye nini, nimekuita kwenye nini, hilo ndo kusudi basi, hakuna lingine. Unajua umeitwa kwenye nini? Ukijua umeitwa kwenye nini, ndio hilo kusudi ambalo Mungu amelikusudia, nimekuita kwa ajili ya hiki. Wito, calling. Naijuaje calling yangu? Vitu lazima uviangalie. Najisikiaje nikiwa nafanya kile kitu ninachokifanya? Naumia na furaha. Napenda sana kufanya vitu gani? Napenda kuimba, napenda kuhubiri, kusoma neno, napenda kufanya vitu gani? Napenda urembo, napenda kufanya vitu gani, vitu gani? Mbona unavipenda sometimes uko radhi uriski maisha yako kwa sababu hivyo vitu. Huko kuna wito wako. Mungu anakuita huko. Kuna muda huo ni hasara. Kwa lile kusudi linatokana katika wito. Ukilielewa kusudi, lazima uwe na vision, uwe na maono juu ya kusudi hilo. Yeremia akapewa kusudi la kuwa nabii wa mataifa. Lakini Mungu anamwambia, wewe umepewa kusudi la kuwa nabii wa mataifa, lakini unaona unapoenda ni kuamini. Sasa mara kwanza tu anaitwa Yeremia akasema, ah Bwana useme hivi, mimi ni mtoto. Kwanza kabisa akaanza kujidharau, anajiona mtoto. Usiseme wewe mtoto, mimi nikikuita usinipe reason. Tumika nilipokuita. Usiseme mimi ni mtoto. Ufanyi wewe, nafanya mimi na kutumia wewe. So useme mimi nina aibu, mimi naogopa, mimi na kigugumizi, mimi niko hivi, mimi niko vile. Usiseme hivyo, wewe ufanyi, anafanya Mungu, ila anakutumia wewe. Wewe ni kama chombo. Hivi chombo kinakuchagulia, sufuria inakuchagulia, nipikie wali leo, nipikie ugali. Wewe si unaitumia sufuria? Wewe si unajua unataka utumie kwa nini? Wewe anaichukua bwana, leo nataka nipike wali, leo nataka nipike maharage, leo nataka nipike ugali, leo nataka nipike tambi. Inakwambia leo usinipikie tambi. Sasa wewe ni chombo kwa Mungu. Yeye ndio anajua akutumie kwenye nini.